Mpendwa msikilizaji na mpendwa mtazamaji wa Pemba News Media, unachokiona mbele yako ni kikosi cha Pemba News Media kikielekea katika eneo la tukio ambalo tumetaarifiwa kwamba kuna tukio la ajabu la ng'ombe anayetoa harufu ya mafuta mazuri wakati anapovuta hewa. Na hapo mbele yetu ni kikosi cha Pemba News Media pamoja na mkulima wakifuatana kuelekea katika eneo ambalo ng'ombe huyo anapatikana ama maeneo ambayo ng'ombe huyu anafugwa. Na hapa basi,
Musa ni mkazi wapi?
Hapa Swaziland.
Baada ya kumnusa ndama huyu umegundua harufu gani?
Kama ya aina spiriti.
Aina ya spiriti. Je, hii ni kawaida kwa ndama ama hali ikoje?
Kweli sijaipeleleza sana, maana siko katika sana kwenye ufugaji.
Aha. Lakini hii
Ni kama spiriti.
ni kama spiriti.
Unalizungumziaje tukio hili la kusikia harufu hii?
Kusikia spiriti kwa mnyama wa ndama.
Kwa kweli ndio mara ya kwanza niliposikilizia hii.
Na unafikiri inasababishwa na nini?
Kweli sielewi.
Asante.
Action.
Na mpenzi mtazamaji wa Pemba News Media, popote pale ambapo unatutazama, popote pale ambapo unatusikiliza, kumbuka basi tupo maeneo ya ziwani hapa, na huyu unayemuona ni ndama wa Bwana Musa Muhammad Khamis maarufu Borti. Tupo hapa kwa ajili ya kuja kutazama kile ambacho kilichokuwa kinazungumzwa ya kuwa ndama huyu ana harufu ya mafuta mazuri yaliyokuwa yanatoka katika pua yake pamoja na mdomo. Na kwa namna moja ama nyingineo, mimi mwandishi wa habari hapa na jopo la wenzangu pia tumeweza kuthibitisha hichi kitu. Kadhalika pia hata mmoja miongoni mwa wanakijiji pia naye amethibitisha, lakini yeye amesema kwamba ndama huyu anatoa harufu ya spiriti. Hivyo hapa tumegawika makundi mawili. Kuna wale wanaosema
Spiriti yatumika katika mafuta mazuri,
harufu nzuri, lakini pia anaosikia spiriti moja kwa moja, lakini pia spiriti hiyo pia inatumika katika mafuta mazuri ambayo yanatumiwa sana yale ya kunukia ama ni perfume. Hivyo basi, mpenzi msikilizaji, hili ni tukio la aina yake na ni tukio kubwa kabisa ndani ya kisiwa hiki cha Pemba. Wadau, wananchi, serikali kwa ujumla, mmeona huu ndio uhalisia. Naitwa Salmin Juma Salmin wa Pemba News Media.